Karibu kwenye channel yetu ya Lumuly Lmage, na tunaenda kuangalia ni kuhusiana na issue za loan board. Kwanza ni shukuru bodi ya mikopo kwa namna ambavyo imewasapoti vijana wengi, na asilimia kubwa nimepata feedback nikiona wengi wakiwa wamepata mikopo. Kwa hiyo kupitia hilo mimi nawapongeza. Lakini jambo la pili, kwa wale ambao sasa labda kuna sehemu walikuwa wamekosea, basi wametoa option ya mwisho ambayo ni ya kuappeal. Sasa cha kufanya, hebu tuende moja kwa moja kwenye peji yao ili tuweze kupata taarifa kamili kutoka kwao. Kwa hiyo utaenda kwenye Google utaandika HESLB, alafu utaenda kwenye linki ya kwanza kama inavyoonekana hii linki ya kwanza hapo, utafungua. Yes. Baada ya kufungua hii linki ya kwanza, tutashuka chini ili tuende kwenye matangazo ambayo yapo hapo chini. Tangazo la kwanza unaona wanafunzi 9,068 wapangwa mikopo ya Tanzania shillings bilioni 27.5 awamu ya 4. Namaanisha kwamba zimepita awamu tatu na hiyo ni awamu ya 4 sasa watu wamepangiwa mikopo. Wanafunzi wapangiwa mikopo Tanzania hiyo awamu ya 3. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa kuna awamu 4 ambazo zimepita. Awamu 4 ambazo zimepita. Sasa nikiangalia kwenye hili tangazo letu la mwisho, dirisha la rufaa kufunguliwa Novemba 4 mpaka 11, 2024. Kwa maana nyingine, kwa wale ambao labda kwa namna moja walikosea sehemu au wamepata chini ya kiwango walivyotarajiwa na vigezo wanavyo, basi bodi ya mikopo imefungua dirisha la kufanya rufaa. Inasema bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu leo Jumanne Oktoba 29 imetangaza awamu ya 4 batch 4 yenye wanafunzi 9,068 wa shahada ya awali bachelor degrees na stashahada diploma waliopangiwa mikopo yenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 27.52 kwa mwaka wa masomo 2024/25. Wanafunzi 4,400 wa mwaka wa kwanza waliodailiwa katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu zilizopo nchini kwa ajili ya masomo ya shahada za awali na wamepangiwa mikopo yenye thamani ya bilioni 13.74 za Kitanzania. Awamu hii imewajumuisha wanafunzi 2646 wa shahada ya awali wanaoendelea na masomo ambao wamepangiwa mikopo kwa mara ya kwanza, first time continuing, yenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 8.37 za Kitanzania. Mikopo ya stashahada na yenyewe pia ipo hapo, wanafunzi wapya 2,000. Ruzuku ya Samia Scholarship tunaona mpaka sasa kuna jumla ya bilioni 3.14 zimetolewa kwa ajili ya ruzuku kwa wanafunzi 625 awamu ya kwanza, 588 na 11 awamu ya pili na 26 awamu ya tatu. Kwa wanafunzi wa shahada ya awali mwaka wa kwanza wanaonufaika na Samia Scholarship kwa mwaka wa masomo 2024/25 katika fani za sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba. Kufunguliwa kwa dirisha la rufaa 2024/25. Kupitia taarifa hii, wanafunzi waliomba mikopo kwa mwaka wa masomo 24/25 lakini hawakuridhika na viwango vya awali walivyopangiwa au hawajapangiwa mikopo wanashauriwa kukata rufaa ndani ya siku 7 kuanzia Jumatatu ambayo ni Novemba 4 Hadi Jumapili Novemba 10. Kwa hiyo almost ziko kama siku 6 hivi za kukata rufaa. Imetolewa na mkurugenzi mtendaji Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Dar es Salaam, Jumanne Oktoba 29, 2024. Kwa kusema hivyo sasa, ninawatia moyo wale ambao hawajapata mikopo kwamba inawezekana kuna dirisha jingine ambalo limetolewa na wanaweza kwenda kwenye akaunti zao pia wakakata rufaa. Kwa kusema hivyo basi, ulikuwa na mimi Lumuly Lmage Photography. Usisahau kusubscribe, kushare na comment, lakini pia kulike. Na kingine unaweza ukacomment chochote ambacho unahisi unatamani kujifunza zaidi au kukifahamu zaidi. Kupitia hicho kinaweza kikawasaidia na watu wengine. So sina la ziada zaidi ya kukutakia wakati mwema. Chao.